إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulianza katika darsa iliyopita faslun fil imani bil ghaib. Tulikuwa tunazungumzia masala ya kuamini ghaibu, na tukasoma baadhi ya mistari katika maudhui haya. Tukasema wayajibu al-imanu bikulli ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni wajibu kwa Muislam mu'min kuyaamini yote ambayo ameyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahha bihi an-naqlu anhu, yale mambo ambayo yamekuwa mapokezi yake ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima shahadnahu au ghaba anna, sawa sawa katika yale ambayo tumeyashuhudia, ameyaeleza Mtume sallama na tumeyashuhudia, au ghaba anna, au yamekuwa ni ghaibu kwetu hatukuyashuhudia. Maadamu ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yajibu al-iman, ni wajibu wetu kuamini. Na'lamu annahu haqqun wa sidqun, yale mambo ambayo ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tunafahamu kwamba ni haki na ni ukweli. Haqqun wa sidqun, ni haki na ni ukweli. Wa sawa'un fi dhalika ma aqalnahu au jahilnahu, na katika kuyasadikisha ni sawasawa yale ambayo aqalnahu, tumeyaingiza akilini, tumeyaelewa kwa akili zetu, au tunaweza tukasema yanaingia katika vipimo vya akili, ukiyapima kiakili yanaingia. Au jahilnahu, au sawasawa iwe hatuyajui, maanake hata kwa vipimo vya akili hayaingii. Maadamu sahha bihi naqlu, mapokezi ni sahihi, yamethibitika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunayaamini. Ndipo pale tuliposema mambo ya ghaib hayapimiki kwa akili, bali kipimo chake ni nini? Ni dalili. Ikithibiti dalili sahihi, hata kama jambo lile haliendani na akili au akili ya mwanadamu haiwezi kuamini, maadamu dalili ni sahihi, basi tunaamini. Sipameeleweka vizuri hapo? Na tulipiga baadhi ya mifano ya kuonyesha kwamba yale mambo ya ghaibu ni mambo ambayo wakati mwingine yako nje ya uwezo wa akili ya mwanadamu kuyafikiria. Kwa hiyo usiifanye akili yako ndiyo hakamu, ndio ina hukumu kwamba lile utakalolipima kwa akili likakubali kwamba uamini hili liko sawa, na lile ambalo akili yako hailikubali ukaona kwamba hili sio sawa. Hapana. Unajua akili ya mwanadamu kwa nini haiwezi kuwa ni kipimo cha kupima ukweli wa mambo na kinyume chake? Mnajua kwa nini? Kwa sababu akili zetu zinatofautiana. Sasa akili ya nani ndio itakuwa hii ndio sawa sawa tufanye ndio kipimo? Si mnajua kwamba tunatofautiana akili? Wote tuna akili, lakini kila mmoja ana akili zake. Na hata Waswahili wakasema akili ni nywele, kila mtu na zake. Sasa ni akili ya nani iwe ndiyo kipimo kwamba kwa kipimo kile wote tukubali kwamba ndio ukweli?
Hakuna. Ndiyo maana almarji'u ila dalil, marejeo yetu tunarejea kwenye nini? Dalili. Tutakachokifanya tu ni kuhakikisha kwamba je, dalili hii ni sahihi? Ikithibiti ni sahihi, sawa sawa jambo lile kwa vipimo vya akili halikubali, tunasema hii ni sahihi na ni haki. Ndio hapa aliposema wayajibu iman. Tunarudia tena hii matini, na inakuwa ni wajibu kuamini bikulli ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kuyaamini yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza. Sahha bihi an-naqlu anhu, yamesihi mapokezi kutoka kwa Mtume kwamba jambo hili kweli kalisema Mtume. Tunaamini katika yapi? Fima shahadnahu, katika yale tuliyoshuhudia kwa macho yetu, au ghaba anna, au yamekuwa ni ghaibu kwetu. Tunafanyaje? Tunaamini. Na'lamu annahu haqqun wa sidq, sisi tunaamini kwamba hii ni haki na ni ukweli. Wasawaun fi dhalika ma aqalnahu au jahilnahu, katika kuamini hatutofautishi, sawa sawa iwe yanaingia kwenye akili zetu au hayaingii kwenye akili zetu, madamu dalili ni sahihi tunayaamini. Walam nattali ala haqiqati ma'nahu, hatutofautishi katika kuyaamini hata kama hatukutambua uhakika wa maana yake, maadamu aliyeeleza maneno haya ni yule ambaye Allah amemsifu wa ma yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, anayoyataja katika dini ni wahai, sisi tunaamini. Kwa hiyo yale tuliyoshuhudia na yale ambayo hatujayashuhudia katika kuyaamini tunakuwa katika level moja, na yale ambayo akili zetu zimeyaelewa na mengine akili zetu hazikuyaelewa katika kuyaamini tunakuwa katika level moja, maadamu dalili ni sahihi. Hii ni kaida muhimu sana. Maneno haya ni msingi muhimu sana katika kuamini mambo ya ghaibu. Yazingatie maneno haya, ni mwongozo muhimu sana. Kwa sababu ya kutokuelewa msingi huu ndipo utawakuta baadhi ya watu wanaweza kujadili mambo ambayo ni hadithi za Mtume swalla sallam mathalan. Ziko hadithi sahihi, lakini unaweza ukamsikia mtu anasema hii haiwezekani bwana. Unajua hata kisayansi haikubali hii. Kwa hiyo sayansi ndio inapima ukweli wa nani? Wa dini. Unajua hii hata kiakili haingii akilini. Akili ya nani ndio kipimo? Tunachotakiwa sisi kutathabati, je, hii ni hadithi sahihi kwa mujibu wa vigezo vya watu wa elimu ya hadithi? Khalas, hadithi imethibiti, khalas. Chukua mfano mmoja, japo sijafuatilia usahihi wa hadithi. Nadhani mmewahi kusikia kwamba atakapodondokea nzi kwenye kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmisuhu, amzamishe, si ndio? Mmewahi kusikia maneno haya eh? Alafu ikabainishwa illa, fa inna fi ihda janahaihi daun wa fil akhari dawaun, kwa sababu yale mabawa mawili ya nzi, lile bawa moja linakuwa na maradhi na bawa lingine lina ilaji ya yale maradhi. Alafu yule jamaa kwa tabia zake hutanguliza lile bawa lenye maradhi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba umzamishe, usimwage kinywaji chako, mzamishe kisha mtoe, mtupe, endelea na kinywaji chako. Sasa tunasema kiafya hii haikubali hii. Kwa hiyo hadithi dhaifu kwa sababu kiafya haikubali. La, la. Umeelewa mfano huu? Kwa hiyo kipimo cha kuelewa sheria na haki sio akili wala sio sayansi. Hii sayansi, yani hatuichukui sheria tukaipima kwenye sayansi, ikikubaliana na sayansi ndio kwamba hii imekuwa ni haki. Na kwa mnasaba huu kuna tambihi kwa baadhi ya watu ambao unakuta pengine mtu anazungumzia sayansi ndani ya Qur'an. Wako wasomi maduati, anataka kuonyesha ukweli wa Qur'an, Lakini katika kukompea hivi vitu anaifanya sayansi itakapo support ikakubaliana na Qur'ani, imethibitisha ukweli wa Qur'ani. Kwa maana kinyume chake ingelikuwa haikubaliani, kwa hiyo Qur'ani sio kweli. Kwanza kipi kimetangulia? Imetangulia sheria ambayo ndiyo mwongozo. Kwani unapotaka kufananisha vitu, kile ambacho inakuwa ndio msingi katika kufananisha ni hiki kilichozuka au cha asli? Tunatazama cha asli. Na ndiyo masala kisheria. Kuna mlango katika masala ya kiusuli, kuna mlango unaitwa babul qiyas. Qiyas wanasema maana yake taswiyatu far'in bi aslin, ni kukioanisha kitu ambacho ni faru, tawi ambacho sio asli, unakioanisha na katika ile ambayo ndiyo asli. Kuna kitu asili yake kina hukumu yake, alafu jambo hili limezuka halina hukumu yake, tunalitazama ile ambalo hatujui hukumu yake ambalo limezuka, tunalifananisha na ile ambalo ni la asli na lina hukumu. Kwa kuwa vimefanana katika baadhi ya mambo, tunasema hiki inawezekana hukumu yake ni kama hiki kwa sababu kimefanana na hiki katika 1, 2, 3. Tunafanya kiasi. Chukua mfano mwingine katika kuithibitisha hii kaida ambayo tumeizungumza kwamba ni wajibu kuyaamini na kuyasadikisha mambo yote aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya ghaibu, sawa sawa tumeyaelewa kwa akili zetu au hatukuyaelewa, maadamu imethibiti kwamba hadithi ni sahihi, tunaamini katika mambo ya ghaibu. Mithalu dhalika adhabu alqabr. Mfano mwingine ni adhabu za kaburini. Tunaamini kwamba alqabru imma rawdatun min riyadil jannati au hufratun min hufarin nar. Kaburi linaweza kuwa ni uwanja katika viwanja vya peponi au ikawa ni shimo katika mashimo ya motoni. Haya ni mambo ambayo akili haiwezi kutasawar. Yaani kiakili ukitaka haya maneno uyapime kwenye akili yako alafu ndio ukubali, ghairu maaqul. Na ndio maana tulisema katika darasa iliyopita kwamba wakati mwingine tunachimba kaburi, tunakutana na kaburi lilitangulia pale, wakati mwingine tunakutana na mifupa, na inawezekana pengine aliyezikwa pale ni mtu tulikuwa tunamfahamu imma kwa maovu yake, hatukuti moto unawaka. Kuna watu waliokutana na moto unawaka kaburini. Sasa mtu anaweza akasema, sasa huyu mbona kaburi lake hatukuta likiwaka moto, na tunamjua alikuwa kadha kadha, au pengine mwisho wa umri wake ameritadi, wal billah, mbona hatukukuta moto, tumekuta tu mifupa, mwili umekwisha liwa. Au ile adhabu za kaburini, kwamba kama kuna adhabu mbona hatukukuta mtu aslan. Hivi ni vitu havipimiki kwa akili. Idhan hadha min alamil akhirah, maisha au mambo ya kaburini ni katika ulimwengu mwingine, ni ulimwengu wa akhira, alladhi la ya'lamuhu illa Allah, ni mambo ambayo mwenye kuyajua uhakika wake ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukirudi kwenye ile kaida, sio kwamba kwa kuwa hauoni, kwa kuwa akili yako haidiriki, kwamba uamini kwamba hakipo. Na kwa munasaba huu wako pia baadhi ya wanadamu wanasema hizi ghaibu hizi, yale mambo ambayo hayaonekani hawayaamini. La yu'minuna illa bil mushahad, hawaamini isipokuwa vile vitu ambavyo vinaweza vikaonekana kwa njia za hisia za mwanadamu, zile alhawasu alkhams, zile njia tano za mwanadamu anazozitumia kutambua vitu. Lakini mtu kama ana msimamo kama huu, majibu yake ni mepesi sana. Yule anayeamini kwamba mpaka aone au asikie au kwa njia zile tano ndio anaamini kwamba hiki kiko. Si tunaamini wanadamu wote tuna roho. Kuna mtu amewahi kuiona roho au kuihisi? Ha? Hakuna.
Lakini tunaamini kwamba wanadamu wote wana roho. Sasa sio sharti ya kukiamini kitu mpaka ukione au ukisikie au ukinuse au ukihisi kwa njia zile za kuhisi. Sasa ikiwa ni katika vitu kama hivi, fakaifa katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa ghaib, katika mambo ya akhira mtu anakuwa na wasiwasi. Na tukasema vile vile kwamba wanaweza wakazikwa watu wawili sehemu moja, wakawa ni majirani makaburi yao, mmoja yuko katika naim na mwingine yuko katika adhabu, na hakuna yeyote ambaye ana taarifa ya mwenzie. Kama vile ambavyo wanaweza wakalala watu wawili sehemu moja, imma katika kitanda, huyu anaota ndoto za kutisha na huyu anapata burudani kabisa, yuko katika ndoto nzuri, hatamani kuamka. Huyu hajui habari za huyu na huyu hajui habari za huyu. Haya ni mambo yapo. Kwa hiyo huu ndio uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo haya ya ghaib Allah Subhanahu wa Ta'ala hajabahu anna, ametuzuia nayo, ameyawekea pazia tusiyatambue, na yote hii ni kwa sababu ya rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunaamini kila alilolieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaamini katika mambo ya ghaib, anna almayyita yu'adhabu au yun'amu wa in kunna la nahisu bihadha wala naraha. Tunaamini maiti kaburini anaadhibiwa, wengine anapata neema, na japokuwa mambo haya tuyaoni, madamu akhbara bihi as-sadiqul masduq, madamu Mtume ndiyo kaeleza. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabil qabri ma asma. Lau kama sikuogopea kwamba hamtozikana, ningelimuomba Allah akusikilizisheni kidogo katika adhabu za kaburi ninazozisikia. Lakini kwa rehma na huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, na bali huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala awalan, akayafanya mambo haya hatuyasikii. Ni rehma, kwa sababu lau ingelikuwa mmoja wetu anamuweka ndugu yake katika kaburi, tunamfukia, baada ya hapo tunasikia yanayojiri pale kaburini, hakuna ambaye angethubutu kumpeleka ndugu yake pale. Lakini ili maisha yaendelee, kila mmoja asubiri muda wake, Allah akayafanya ni mambo ya ghaibu. Kisha akasema mithlu hadithi al-Isra'i wal Mi'raji, katika jumla ya mambo ya ghaib ni kama hadithi ya Isra na Mi'raj. Ni katika mambo ambayo ametuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali ametuelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Aya hii katika surati al-Isra aya ya kwanza, Allah ameeleza kwamba ametakasika Allah ambaye alimpeleka, alimsafirisha mja wake safari ya usiku, min al-masjidil haram, kumtoa katika msikiti mtukufu wa Makka, ila al-masjidil aqsa, akamsafirisha mpaka msikiti wa mbali ambako ni Falastini. Na baina ya Makka na Falastini masafatun taqta'uha al-ibilu fi shahr, ni masafa ambayo kwa mwendo wa ngamia ni masafa ya mwezi mzima, baina Makkata wa Falastini. Warasulu sallallahu alayhi wasallama usriya bihi fi laila, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alisafirishwa katika usiku mmoja, bali sehemu ya usiku. Waada sallallahu alayhi wasallam fi hadhihi al-laila, na akarejea usiku ule ule.
Safari yake aliijiwa na Jibril alayhi salatu wassalam, wa huwa naimun fi Makkah, hali ya kuwa amelala nyumbani kwake Makka. Wa hamalahu ala alburaqi, akambeba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mnyama anaitwa Buraq. Na huyu ni mnyama dabbatun yarkabuha al-anbiya, ni mnyama maalum ambaye hupandwa na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kipandwa maalum. Wa dhahaba bihi ila baiti al-Maqdis. Pate historia fupi kidogo kuhusu Isra na Mi'raj. Akaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Baitul Maqdis. Katika mambo ambayo yamethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam amekielezea kipandwa hiki, anasema khutuha inda maddi basari, hatua ya mnyama yule ni upeo wa macho yake. Yani pale ambapo macho yake kutazama kwake kunaishia, hiyo ndiyo hatua yake. Maana yake ana spidi kubwa sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekwa usiku ule yaqdhatan la manaman. Tunasema maneno haya kwa sababu wako baadhi ya watu wanasema hii safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Isra ilikuwa ni ndotoni. La, sio ndotoni. Akapelekwa mpaka Baitul Maqdis. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea manabii. Sasa hapa ukitaka kupima kwa akili, bado akili pia haitokubali. Manabii walifishwa, wengine wako makaburini mwao. Sasa siku hiyo Allah aliwafufua wote akawakusanya Baitul Maqdis, alafu mtume akawaswalisha, sijui baadaye wakarudi makaburini au ikawaje? Si ndio? Ni swali la msingi la kujiuliza. Lakini haya ni mambo ya ghaib, kipimo sio akili. Lakini wama dhalika ala Allah biaziz, si jambo gumu kwa Allah. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakuna kitu kinajizuia kwa Allah. Allah anapolitaka jambo husema kuwa na likawa. Hakuna jambo la kumshangaza mtu ambaye ni mu'min katika haya. Akawaswalisha manabii. Thumma su'ida bihi ila samaa, kisha akapandishwa mbinguni, ikashushwa kitu kinaitwa mi'raj. Wal mi'raj as-sullam, mi'raj ni ngazi. Kwa hiyo mbingu ilifunguliwa ikashushwa ngazi. Akapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril biruhihi wa jismihi, sio usingizini anaota, yeye na kiwiliwili chake akapanda mbinguni. Wa hadha min ayati llah, na hii ni katika miujiza ya Allah tabaraka wa taala, lakini pia ni katika miujiza alionyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii mi'raj imetajwa katika surati An-Najm. Isra imetajwa katika surati Al-Isra na mi'raj imetajwa katika surati An-Najm. Na hii ni mambo mawili. Isra ni ile safari ya Makka mpaka Baitul Maqdis. Mi'raj ni ile safari ya Baitul Maqdis mpaka mbinguni na kurudi. Katika surati An-Najm Allah subhanahu wa ta'ala anasema linuriyahu min ayatina al-kubra. Allah alimwandalia safari hii mtume ili amuonyeshe katika aya zake, katika miujiza yake iliyokuwa mikubwa kabisa. Akaonyeshwa mtume sallallahu alaihi wasallama mambo mengi. Katika mambo alionyeshwa, ra'al jannata wan nar, alionyeshwa pepo na moto akaviona. Wa ra'a ahla an-nari fiha, na akawaona watu wa motoni ndani ya moto. Na hapa pia pana swali la kujiuliza, ukitaka kutumia akili hiyo ndio kipimo cha kukubali haki. Sasa watu hawajafufuliwa, hukumu haijapita, kiyama hakijasimama, hao walioko motoni ni wakina nani? Tunasema hiyo ni mambo ya ghaib, Allahu a'lam. Waraa ahla aljannati fiha, na akawaona watu, akaiona pepo na watu wa peponi wakiwa peponi. Na ndio maana siku moja anamuuliza, nafikiri ni Abu Huraira, kwamba akhbirni an amalin arja, nieleze Abu Huraira kuhusu amali ambayo unaitaraji zaidi umeifanya katika Uislamu ya kukuingiza peponi.
Kwa sababu mimi nimesikia nyayo zako peponi. Kwa sababu Huraira yuko Maka pale, Mtume kaenda zake usiku, alafu akasikia nyayo za Abu Huraira peponi. Inakuwaje mambo haya? Haya ni katika mambo ya ghaib. Lakini vile vile katika mambo ameyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku huo, wakallamahu Allahu min wahyihi bima shaa, Allah alimsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapata fursa ya kuzungumza na Allah. Wa faradha alayhi salawatul khams, na Allah akamfaradhishia swala tano, min fawqi sab'i samawat, thumma nazala ila al-ard, kisha akateremka akarudi ardhini, akaja Makka fi lailatin wahida. Mambo haya yametokea katika usiku mmoja. Fa ahlul iman, sasa hapa ndo tunakuja katika topic yetu, al-imanu bil ghaib. Wale watu wenye iman, wenye sifa ya iman ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja mwanzo kabisa mwa surati al-Baqara, wale ambao wanaamini, alladhina yu'minuna bil ghaib, katika sifa zao wanaamini ghaib, izdadu imanan, tukio hili liliwaongezea imani. Kwa nini? Kwa sababu wao mwanzo kabisa kabisa washamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana shaka naye. Kwa hiyo hata alipowaletea habari hizi iliwaongezea imani, wala hawakupata shaka. Mimi nimeenda mpaka Palestina, nikapanda mbinguni. Haya ni mambo ukiweka kwenye akili unaona kama ni mambo muhali, lakini nani kasema? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama amesema, amesema kweli. Khalas. Kwa hiyo ndio maana lamma qila li Abi Bakar, alipoambiwa Abu Bakar inna sahibaka yaqulu kadha wa kadha, alipoambiwa Abu Bakar kwamba yule rafiki yako amekuja na mpya leo, anasema kadha kadha kadha, yeye alisema in kana qad qalahu fahuwa kama qala, kama amesema hivyo mnavyosema basi ndivyo hivyo alivyosema, na mimi nakubali kwamba ni mkweli. Ana usaddiquhu fi khabari sama, mimi namsadikisha kwa habari za mbinguni. Afala usaddiquhu fi hadha, kwa nini nisimsadikishe katika hili? Kwani kunashindikana nini kutoka Maka akaenda Palestina na kurudi usiku? Inashindikana nini? Kama ninamkubali kwa habari za mbinguni, hata hii kasema kweli. Huu ulikuwa ni upande wa wale wenye imani. Wa amma dhi'afu iman, ama wale ambao ilikuwa wana udhaifu wa iman na wale ambao walikuwa ni makufar, fa innahum ittakhadhu min hadhihi alhaditha wasilatun litahakumi li rasulillah, waliona tukio hili kwao ni fursa ya kumbeza na kumtukana na kumpa majina mabaya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini al-Isra wal Mi'raj ni haki na ni muujiza miongoni mwa miujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunarudi katika point al-imanu bil ghaib, kuamini ghaib ni pamoja na hii hadithul Isra'i wal Mi'raj. Na katika mambo ambayo yanathibitisha kwamba ni ukweli ni hapa anasema wakana yaqdhatan la manama. Safari hii ya Isra na Mi'raj kana yaqdhatan, ilikuwa mtume yuko macho, la manaman, sio ndoto. Kwa nini sio ndoto? Kuna ushahidi wa kimazingira. Au tunasema kwa nini safari ya Isra ni kweli? Ushahidi wa kimazingira. Upi? Fa inna quraishan, kwa sababu makuraish ankaratuhu, walikanusha tukio lile. Kitendo cha makuraishi kukanusha tukio lile ni ushahidi kwamba mtume alienda safari hii macho na sio usingizini. Wa akbaratuhu, na wakalifanya ni jambo kubwa sana. Vipi ushahidi wa mazingira? Najua mjaelewa. Anasema walam takun tunkirul manamati, walam takun tunkirul manamati, na makuraishi kwa tabia zao na kawaida yao hawakuwa wakikanusha ndoto. Mimi nikikwambia kwa mfano, nikaja kukusimulia bwana, aise jana nimeota nimetajirika, Inashangaza. Unaweza kusema mwongo mkubwa wewe. Si ndotoni. Kuna mtu anapinga ndoto. Nimeota nimekuwa waziri. Sawa, unaweza ndoto. Na Makuraishi hawakuwa wakipinga ndoto. Sasa kama ingelikuwa safari ya mtume ni ndoto, wasingemkadhibisha. Kitendo cha wao kukataa kwamba sasa nao umezidi uongo, ni pale walipoamini kwamba safari hii ilikuwa ni yaqdhatan la manama, alikuwa safari hii ya live, ruhan wa jisman. Wa min dhalika anna malaka almauti lamma jaa ila Musa alayhi salam liyaqbida ruhahu latamahu fafaqa'a aynahu faraja'a ila rabbih faradda alayhi aynahu. Wa min dhalika, na katika jumla ya mambo ya ghaibu ambayo yamethibiti katika hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tukio hili la ajabu ambalo inawezekana wengine ndio leo unasikia maneno kama haya ya kushangaza kabisa. Yepi? Anna malakal mauti, kwamba malakul maut, huyu malakul maut, lamma jaa ila Musa, pindi alipomjia Nabiullahi Musa, liyaqbidha ruhahu, kuchukua roho yake, manake kumfisha, kwa sababu si ndio jukumu lake yeye. Latamahu, Nabii Musa alimpiga. Latamahu, alimpiga. Fafaqa ainahu, pigo ambalo lilipelekea akaharibu jicho lake. Farajaa ila rabbihi, jicho la malaika. Farajaa ila rabbihi, huyu malakul mauti akarejea kwa Mola wake. Faradda alayhi ainahu, Allah akamrejeshia jicho lake. Haya maneno Sheikh amenukuu kwa maelezo bitasarruf, lakini hadithi hii mimi nimeifuatilia maeneo mengi sana katika vitabu vya hadithi nikainukuu, tutaisoma yote kama ilivyo. Hadithi ni sahihi, wameitaja wanawazuoni wengi, miongoni mwao al-Imamu Dhahabi katika Fathul Bari sharhi ya Sahih al-Bukhari ameitaja, kwa wale ambao mnaweza mkafuatilia. Lakini vile vile hata Ibn Hibban katika sahihi yake ameitaja, ni hadithi namba 6223. Almuhim, hadithi haina shaka ni sahihi. Hadithi ameipokea Abu Huraira, nitaisoma kama ilivyokuja hapa, imetajwa kwa mukhtasar. Kana Abu Huraira amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba anasema kana malakul mauti yaati nasa ayanan. Hapo mwanzo malakul maut alikuwa anawaendea watu hivi kwa kumuona kabisa, anakujia unamuona live live hivi, anakuja kuchukua amana. Faata Musa alayhi salam, akamjia Nabiyullahi Musa ilipokuwa ahadi yake imefika. Falatamahu Musa fadhahaba biainihi, kama tulivyosoma hapo juu. Allatma ni pigo la usoni, akampiga. Fadhahaba biainihi, ikaondosha jicho lake lile pigo. Fa'araja ila rabbihi faqal, akapanda malakul mauti kwa Mola wake akasema, ba'athtani ila Musa, ewe Allah umenituma kwa mja wako Musa. Falatamani fadhahaba biaini, akanipiga pigo ambalo limeondosha jicho langu. Walaula karamatuhu alaik, na kama sio utukufu wake mja wako huyu kwako, kama sio utukufu alionao mja wako huyu kwako, la shaqaqtu alayhi, ningelimfanyia uzito. Lakini na maana anatambua nafasi ya mja huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, Allah akamwambia malakul maut, irji ila abdi faqul lahu, rejea tena kwa mja wangu huyu Musa ukamwambie, falyadha yadahu ala thawrin, aweke mkono wake juu ya athaur. Ni thaur ina maana ya dume la ng'ombe mathalan, aweke mkono wake juu yake. Falahu bikulli sha'ratin warat kafuhu sana yaishuha, akiweka ule mkono wake juu ya mnyama yule, ule mkono kutakuwa na sehemu umefunika, ndivyo sivyo? Nimempa ofa ya kila nywele itakayokuwa imefunikwa na mkono wake ni umri wa mwaka mzima ataishi. Kwa hiyo kwa kiasi cha nywele zitakazokuwa zimefunikwa, kama zitafanyiwa hesabu, kila nywele ni mwaka mmoja ameongezewa katika umri wake. Faatahu malakul mauti, akamjia. Faballaghahu ma amara bihi rabbuhu, akamfikishia yale aliyoyaamrisha Allah kwamba Mola wako amenituma ufanye moja mbili tatu. Faqal, Nabi Musa akasema, ma ba'da dhalik, baada ya huu umri niliopewa nini kitafuata? Itakuwaje baada ya hapo? Qal almaut, kwamba baada ya hapo kitafuata kifo. Qal, Musa akasema fal'an, kama baada ya hapo ni kufa basi nife tu sasa hivi. Maana yake hata nikiishi baada ya umri huo natija ni nini? Ni kifo. Basi iwe tu sasa hivi. Faatahu bi shay'in min aljanna, yule malakul maut akamjia na kitu kutoka peponi. Fashammahu shammatan qabada fiha ruhahu, akanusa kile kitu ikawa ni sababu ya kuchukuliwa roho yake. Waradda Allahu ala malakil mauti basarahu, Allah jalla wa ala akamrejeshea malakul maut jicho lake. Hadithi hii ukisikiliza na tukio lenyewe lilivyokaa, kuna maswali mengi ya kujiuliza, ndivyo sivyo? Sasa Musa anafanya i'tiradh katika maagizo ya Allah. Musa anampiga mjumbe wa Allah, malaika naye anaweza kuumizwa na mwanadamu. Yaani utajiuliza mambo mengi ya kujiuliza, ndivyo sivyo? Ndio tuliposema kaida muhimu sana izingatie wakati tunazungumza mwanzo katika mlango wa masala ya imanu bil ghaib, kwamba rejea msingi wa kuzingatia katika mambo ya ghaib sio kwamba je haya mambo yanaingia kwenye akili au hayaingii. Tunaangalia je dalili hii imesihi au haikusihi. Tumepata baadhi ya mifano, chukua na huu ongezea katika mifano hiyo. Wa min dhalik, tukamilisha na hili, na miongoni mwa mambo ya ghaib ambayo ni wajibu kwetu kuyaamini, ashratu saa, ni zile alama na dalili na ishara za kusimama kwa kiyama. Hizi ni katika akhbarul ghaib almustaqbaliyya. Zile dalili za kiyama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ya ghaib ambayo yanakuja, allati yajibu al-imanu biha, ambao ni wajibu wetu sisi kuyaamini. Na alama za kiyama ni nyingi sana. Minha al-alamatu al-ula, katika alama za kiyama ziko za mwanzo. Wa minha al-mutawassita, na ziko za kati na kati, wa minha al-akhira, na ziko za mwisho. Alama za kiyama zimegawanywa katika makundi matatu. Ziko za mwanzo, ziko za katikati na ziko za mwisho. Amma al-ula, ama zile za mwanzo, faqad waqa'at wa intahat, za mwanzo zimekwisha tokea na zimemalizika, dalili za kiyama. Wallahu a'lamu minha, na Allah ndo anajua zaidi. Lakini katika jumla ya hizo alama za mwanzo mwanzo za kusimama kiyama, bi'thatun nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kule kutumwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujio wa mtume Muhammad ni moja katika alama za kiyama. Na ndiyo maana katika hadithi sahihi mtume anasema bu'ithtu ana wasaati kahatain, nimetumilizwa mimi kuja kwangu na ujio wa kiyama kahatain, kama viwili hivi, yani nafasi iliyopo kutoka hapa kuja hapa. Maanake ujio wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ishara ya kukurubia kwa kiyama. Unaweza ukasema kwa kipimo sasa cha kiakili kwamba sasa tangu ameondoka miaka 1400 leo na ngapi? Na 41, ni karibu wapi baba? Wewe unaweza ukaona ni mbali sana, lakini ni karibu sana, kwa sababu huyu ndiyo mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake. Kwa hiyo hiyo ni alama ya kwanza. Lakini vile vile na katika alama ambazo wametaja wanawazuoni ndogo ndogo za kiyama, ma hadatha min alfutuhat wa intishari alislam, zile futuhati islamia zilizopatikana, lakini vile vile na Uislamu kupata ushindi, ilikuwa ni dalili katika dalili za kiyama zile za mwanzo. Mnafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa katika kipindi ambacho ilikuwa dunia imejaa adh-dhulmu wal-jawr wal-kufru washirku billah wat-tughyan. Haya ndio mambo yalikuwa duniani. Mnafahamu mkisoma tarikh au ukisikiliza historia ya da'wa ile al-fatratul makkiya, kile kipindi cha Makka, Mtume sallam anaanza da'wa, hali ilikuwaje? Lakini ndani ya kipindi cha miaka 10 mambo yakawa kinyume chake. Uislamu ukapata izza, ikasimama daula ya Kiislamu, ulimwengu ukafahamu uadilifu wa Uislamu, nuru ya Uislamu ikatawala katika dunia. Hii ni dalili katika dalili za kiyama, na hizi amezieleza Mtume sallam. Alafu sasa dalili za kati na kati, wal alamatul mutawassita wa hiya kathiratun jidda, na hizi za kati na kati nazo ni nyingi sana, na zitakuja moja baada ya moja, moja baada ya nyingine, na tunaishi nazo. Na bil munasaba, hizi alama za kati na kati zimejaaliwa zinakuja moja moja, haziji mfululizo. Zitakapokuja zile alama kubwa, hizi zitakuja mfululizo na kiyama kinasimama. Miongoni mwa alama hizo wametaja baadhi ya wanazuoni, wanasema hadhihi almukhtara'at, hadhihi as-sina'at, hadha al-ittisal as-sari' kullu hadhihi min alamati as-sa'a wama akhbara bihi an-nabi sallallahu alayhi wasallam min taqarub az-zamani wa taqarub al-buldan, kullu hadhihi min alamati as-sa'a wa qad hadathat. Yako mambo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaeleza katika alama hizi za kiyama, miongoni mwazo ni watu kukunjuliwa dunia, watu wakawa na utaalamu mkubwa sana katika dunia yao, katika mambo mbalimbali ya uvumbuzi. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kuhusu taqarubu zaman, nyakati kuwa karibu karibu. Katika alamati saa zimetajwa kwamba dalili za kiyama zitafika zama kabla ya kusimama kwa kiyama, yani masiku au zama zitakuwa zinakwenda spidi. Mwaka unakuwa kama mwezi na mwezi unakuwa kama wiki, Na wiki inakuwa kama siku, na siku inakuwa kama saa moja. Na haya tunayaishi, na baadhi ya watu tunawasikia kabisa wakizungumza maneno haya, ndivyo sivyo? Na tunashangaa. Na mfano mzuri pia tunaweza tukafikiria hivi sasa tuko katika mwezi wa Rajab, ndivyo sivyo? Ni juzi tu hapa tulikuwa na Ramadhani. Yaani baadhi ya mambo ya Ramadhani hatujayasahau kwenye vichwa vyetu, matukio yaliyojiri hapa msikitini yako kwenye vichwa vyetu. Bado mwezi mmoja tunaingia katika mwezi wa Ramadhani. Zamani, kwa wale wenye umri mkubwa wanaoelewa maana ya zamani, na mimi ninasema zamani ya umri wangu, ilikuwa watu wana utaratibu wa kusherehekea kumaliza mwaka, ndivyo sivyo? Ukitazama walikuwa na haki, sio haki ya kisheria, yani haki tu ya kimazingira, maanake mpaka uishe mwaka sio mchezo. Na watu wanasherehekea, wanafurahia, mtu kakamilisha mwaka, inaonekana ni kitu kikubwa. Leo hii kufumba na kufumbua, mwaka umeisha. Nimalizie kwa kusema katika hizi alama sasa za mwisho ambazo tutakuja kuanza nazo vile vile katika darasa inayokuja, asema kisha zitakuja alama za mwisho, wahia tatataba, na hizi alama kubwa za mwisho zenyewe zitakuwa ni zenye kufuatana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano, mfano wake ni kama tasbihi. Tukisema tasbihi tunaelewa eh? Au kitu chochote ambacho kimefungwa kwa mfumo huo, kinakuwa kimefungwa kimeunganishwa na kamba, sio? Unaonaje ukikata ule uzi zinadondokaje kama matone ya maji? Spidi zote zina. Kadhalika alama kubwa za kiyama zikianza kuja zitakuja hivyo, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, na kiyama kinasimama. Na wakati huo milango ya tauba imekwisha fungwa, sio mpaka mtu aone asema la, kumbe mambo yenyewe ndio haya tuliyoambiwa, sasa ninaamini. La tanfa'u nafsun iman, la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Wakati huo imani haitomfaa mtu kama alikuwa hajaamini, na yule mwenye imani hakufanya kheri, haitokuwa tena fursa ya kuweza kufanya kheri. Miongoni mwa alama hizo, khurujul mahdi min ali baiti rasuli sallallahu alaihi wasallama min dhurriyyati al-Husayn. Na haya maneno yanaweza kuwa pia ni mageni kwa baadhi ya Waislamu. Katika alama za kiyama ni kutokea kwa Mahdi. Mahdi huyu ni katika alu baiti rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahdi huyu atakuwa min dhurriyyati al-Hasan, ni katika kizazi cha Hasan ibn Ali. Lakini kuna Mahdi wa ahlu sunna na kuna Mahdi wa Mashia. Haya yanahitaji kuzungumzwa kwa ufafanuzi. Sio ukafikiri ndio yule Mahdi anayedaiwa na Mashia, sio huyu. Mahdi wao yeye alikwisha zaliwa akajificha pangoni, anasubiriwa kutoka, sio huyu anayetajwa hapa. Na wanawazuoni wameeleza mambo makubwa sana kuhusiana na masala haya. Ismuhu kasmi rasul, jina lake ni sawa sawa na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Atakapokuja fayanshuru al-adla, ataeneza uadilifu na Uislamu, na Uislamu utapata nguvu na izza. Wayamla'ul arda adlan kama muliat jawran. Kisha baada ya hapo atatokea Masihu Dajjal. Hizi ni alama za kiyama za mwisho. Atakuja Mahdi, kisha atatokea Masihi Dajjal ambaye imetajwa sifa zake, atakuwa na chongo na jicho moja, ambaye itakuwa ni fitna kubwa sana duniani, watapotea wengi wa kupotea kwa sababu yake, na hii ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo alama nyingine itakayofuata, nuzulu Isa alayhi salam, atashuka Isa ibn Maryam mwisho mwisho mwa masiku ya Masihi Dajjal, atateremka minas sama wa yaqtulu Dajjal, atakuja kumuua Masihi Dajjal, wa yahkumu bil Islam, atahukumu kwa Uislamu kwa sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atabakia ardhini kwa muda fulani, kisha naye atafishwa. Baada ya hapo Atakapofishwa, thumma yakhruju ya ajuj wa maajuj, kisha watakuja viumbe wanaitwa ya ajuj wa maajuj, nayo ni makabila mawili katika wanadamu. Ninao pia ni viumbe ambao watakuwa na shari kubwa sana, watamwaga damu kiwango kikubwa sana, na watakuwa na dhiki kubwa kwa watu wa imani. Ni mtihani huu. Kisha baada ya hao, alama nyingine itakayofuata, khuruju dabba, atatokea mnyama ardhini, yukallimu nasa, akizungumza na watu. Ni mnyama wa aina gani? Allahu a'lam. Ametajwa habari zake katika surati An-Naml aya ya 82. Kisha baada ya hapo, na mnyama huyu katika mambo atakayoyafanya, fatadau ala almu'mini alama, atawawekea waumini alama maalum, yu'rafuna biha, watakuwa wanafahamika kwamba huyu ndio muumini, huyu ndio muumini, watajulikana waumini. Yani kabla ya kusimama kiyama waumini watajulikana na wasiokuwa waumini watajulikana. Kisha baada ya hapo itafata alama ambayo ni ya mwisho au kabla ya mwisho, khuruju shamsi min almaghribi ila almashriq, jua litachomoza kutokea magharibi litaenda mashariki. Na hii ndiyo alama ya mwisho kabisa ambayo ni kubwa. Ikishatokea alama hii, hapo tena hakuna imani wala hakuna tauba. Mwisho kabisa utatokea moto kutoka sehemu za Aden ukiwaswaga watu kuwapeleka katika mahshar. Haya mambo yametajwa hapa, tumegusagusa tu kwa kuorodhesha, sio kwa kufafanua kila moja. Kila moja ni jambo, yani hizi alama, kila alama moja inahitaji muhadhara mkubwa sana na kutaja adilla na shawahidi na mambo kama hayo. Na insha Allah, kwa kuwa hizi ni majalisi za kiilmu, ikitokea munasaba tutakuwa tukiagusa moja moja, na dhani pia itakuwa hii la mwisho kwa sababu na muda wetu umetuishia, bali umezidi. Insha Allah yale ambayo yanahitaji ufafanuzi tutaendelea kuyafafanua katika darasa inayokuja insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.